Asante sana mtazamaji kwa kuungana nasi usiku wa leo. Kipindi ni Afya Bora kwa Jamii na mimi ni Faith Ndeto. Dunia huadhimisha siku ya ukimwi kila tarehe 1 mwezi Disemba. Mwaka huu siku hii itakuwa siku ya Ijumaa wiki hii. Leo hii kwenye kipindi hiki ninaye daktari ambaye anakutana sana na wagonjwa ambao wanaishi na virusi vya ukimwi na atatusaidia kuweza kuelewa zaidi tumefikia wapi kama taifa na pia ni mikakati gani ambayo inaendelea kuweka kuboresha ili kuhakikisha kwamba idadi ya maambukizi itaendelea kuwa chini. Utafiti au takwimu za mwaka huu zimeonyesha kwamba idadi ya maambukizi kwa jumla imepungua, ambayo ni hatua kubwa kwa Wizara ya Afya na wahudumu wa afya, haswa wale ambao wanashughulikia wagonjwa wanaoishi na virusi vya ukimwi. Hata hivyo, kuna kundi la watu ambao bado idadi ya maambukizi inasalia kuwa juu, na hawa ni vijana kuanzia umri wa miaka 15 hadi 24. Bado pale maambukizi yapo juu kwa kiwango fulani, na kuna sababu ambazo zinapelekea hilo. Wengine labda wamezaliwa na ugonjwa huo, hawajazingatia kutumia dawa au pia kujikinga na virusi hivi. Kwa hivyo hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kuibuka tukiangalia ugonjwa wa ukimwi. Tumekuwa na ugonjwa huu kwa angalau miaka 30 hivi au hata zaidi, na ni ugonjwa ambao kuna wakati ambapo ilikuwa ni kama ukiambiwa na ugonjwa wa virusi vya au una virusi vya ukimwi ni kama ni kifo umetangaziwa, lakini kupitia matibabu na madawa mgonjwa anaweza kuendelea kuishi maisha yake ya kawaida. Karibu sana mtazamaji, nambari ya simu ni 0782 705 705. Daktari, karibu sana.
Asante sana Faith kwa kuwa nami katika kipindi hiki. Niko tayari tuweze kushirikiana na kujifunza mengi kuhusu ukimwi na hasa tunapojitayarisha kusherehekea siku ya kujifunza kuhusu ukimwi Ijumaa ijayo.
Ni wiki hii Ijumaa ambayo ni kesho.
Ijumaa ambayo ni kesho.
Naomba mwambie mtazamaji jina lako na labda unafanya kazi wapi?
Jina ni Daktari Stephen Kitheka. Mimi ni daktari na hudumu katika hospitali kuu level 5 ya Machakos au Machakos Level 5 County Referral Hospital katika department ile tunaita kwa lugha ya Kizungu outpatient. Kwa hivyo napatana wagonjwa wote na haswa pia wale walio na maradhi ya ukimwi. Asante.
Takwimu za mwaka huu zimeonyesha kwamba taifa la Kenya bado ni miongoni mwa mataifa ambayo yanaongoza kwa maambukizi kote ulimwenguni. Tukiona kwamba tuko kwenye nambari ya 7 kwa maambukizi, tukiwa na angalau wagonjwa milioni 1.4 ambao wanaishi na virusi vya ukimwi.
Ndio.
Na hapa ni Afrika tu. I mean, kunradhi, si Afrika tu, mbali ulimwenguni kote tuko kwenye nambari ya 7 kwa maambukizi. Afrika ina mataifa angalau 50, lakini mataifa mengi hayapo kwenye hilo orodha. Je, kama taifa tulifikiaje hapa kuwa na idadi kubwa sana hivyo ya maambukizi?
Kusema kweli hakuna, nitasema ya kwamba kama taifa la Kenya kujipata kwa nambari 7, kuna mambo kadha ya kufikiri wakati tunazungumza kuhusu hili janga la ukimwi. Kwa sababu janga la ukimwi tunaliangalia kutoka kwa picha ya kwamba kontinenti la Afrika tuko na ile tunaita Sub-Saharan Africa ambapo Kenya ipo. Na hiyo ndio iko na ile highest burden ya ugonjwa wa HIV.
Nendelea.
Lakini hata kama tunasema ya kwamba tuko nambari 7, ningependa kusema ya kwamba kama taifa kuna yale malengo ambayo taifa imekuwa ikifanya kutoka wakati kisa cha kwanza cha HIV kilifanyika katika taifa letu 1984. Kuna malengo ambayo serikali imekuwa ikifanya kuwafikia 90% ya kwamba watu 90% ya watu wanajua hali yao ya HIV, 90% ya watu walio na HIV Wawe katika matibabu. Ningependa kusema ya kwamba Kenya tumepiga hatua kubwa kwa sababu asilimia yetu saa hizi ni asilimia 94, 94% ya watu ambao ni Wakenya wanajua hali yao ya HIV. 94% ya wale walio na HIV wako katika madawa ya kupunguza ukali wa HIV. Na pia hatujafikia katika kiwango cha ile tunaita viral suppression, tuko 89% wakati huu. Hatujafikia ile 90%, lakini kulingana na takwimu hizo ni kwamba kwa kweli taifa letu limepiga hatua kubwa hata kama ndio.
Na nikiangalia pia vile zile takwimu ambavyo za kote ulimwenguni vile zinajisambaza haswa Afrika, inaonekana kwamba mataifa yaliyo chini mwa jangwa la Sahara yana uzito zaidi wa ugonjwa huu.
Ndio.
Kwa mfano taifa la Afrika Kusini, taifa la Botswana, Lesotho na pia Zimbabwe, naona pia kuna uzito wa ugonjwa huu. Umetaja kwamba kumekuwa na hatua ambazo tumepiga kama taifa.
Ndio.
Na moja kati ya hilo najua ni kuhakikisha kwamba watu wa Kenya wanajua hali yao ya virusi vya ukimwi, kama wana virusi au la. Je, kuna mikakati ambayo bado inaendelezwa katika kila kituo cha afya cha umma ambayo inasaidia sana kuwafikia hili?
Naam. Kwa kweli katika hospitali zote za serikali himizo ni kwamba wakati unapofika katika kituo cha afya kutibiwa kwa ugonjwa wowote, ni kwamba tunajaribu kuwashawishi watu ujue uweze kupimwa hali yako ya HIV. Na pia katika hiyo kuwashawishi ni kwamba mingi za hospitali hizi hiyo kipimo ni bure. Kwa hivyo kuna ya kwamba umehakikisha watu wanapimwa wanapofika hospitalini. Namba ya pili, hiyo kipimo inapatikana bure. Na katika hata hizi hospitali kubwa haswa ni lazima wakati mgonjwa yoyote amelazwa katika ile tunaita medical ward, unapata tuna insist lazima huyo mgonjwa aweze kujua hali yake ya HIV. Pia wamama wote ambao wako katika umri wa kujifungua ama kupata, wanawake ambao wako katika umri wa kupata watoto ama wako na mimba, wakati wamefika katika kliniki, hilo ni jambo ambalo tunasema lazima wajue hali yao ya HIV.
Kwa hivyo hiyo ndio hatua ya kwanza.
Hiyo ndio hatua kubwa zaidi.
Ndio pale sasa inawasaidia pia kama mama ana virusi, mnamwanzisha madawa ili kumkinga mtoto.
Ndio.
Turudi nyuma kidogo, najua tumekuwa na virusi hivi kuanzia mwaka wa 1984. Ni kama miongo mitatu sasa tukielekea miongo minne.
Naam.
Kwa hivyo tumekuwa nao kwa angalau miaka 30 na. Kwa hivyo inaweza kuwa ni rahisi watu wanaweza kujua virusi vya ukimwi ni nini, lakini turudi hapo kwa hilo swali, virusi vya ukimwi ni nini? Kwa watu ambao labda wanakuwa na labda hawajasikia, kwa sababu mimi nilipokuwa shuleni virusi vya ukimwi tulikuwa tunatangaziwa kwa uwazi ni nini, nini kinasababisha hili na dalili zake zinaweza kuwa kama hizi. Je, unaweza tu kutupa tu kwa kifupi virusi vya ukimwi ni nini na dalili zake ni gani?
Naam, kuelewa magonjwa ambayo husababishwa na zile tunaita infectious agents. Tuna virusi ambazo kwa kizungu tunaziita viruses na HIV ni mojawapo ya viruses. Kama vile tumekuwa na virusi vya corona juzi na kuna virusi zingine nyingi ambazo tunazo. Hivi virusi vya ukimwi haswa ni virusi ambavyo huwa zinakwenda kushambulia cells za immune system ambazo zinaitwa CD4 T cells ambazo ndizo cells zile huwa zinapigana na magonjwa katika mwili. So wakati virusi hivi vinaingia katika mwili wa mtu huwa zinashambulia hizo cells, na kwa kufanya hivyo unapata ya kwamba kinga ya mwili ya mtu inapungua, inakwenda chini. Kwa Kwa hivyo wakati umeambukizwa tunasema ya kwamba una virusi. Alafu baada ya muda fulani unashambulia hizo cells nyingi mpaka unapata ya kwamba sasa cells za CD4 zimepungua sana kwa kiwango kwamba sasa mwili hauwezi tena ukajikinga katika magonjwa yale ya kawaida. Na hapo sasa ndio unatoka kutoka kwa ile kiwango ya HIV, alafu tunasema sasa una ugonjwa wa AIDS. Yaani sasa wewe una upungufu wa kinga mwilini. Ndio.
Pale zile virusi vimeingia na kinga ya mwili imeenda chini, kwa sababu kila ugonjwa uko na dalili.
Naam.
Dalili muhimu za ugonjwa wa ukimwi ni zipi?
Kusema kweli hauwezi kusema hii nikiona hili hii ndio dalili. Kwa sababu watu walioambukizwa ugonjwa wa ukimwi kwa miezi ya kwanza 3, hata ukiwapima ukimwi kwanza hautaupata. Lakini baada ya hapo, na haswa wakati zile cells za kukinga mwili za CD4 zinapoharibiwa, unaweza kupata zile tunaziita non-specific symptoms. Yaani dalili ambazo huwezi ukajua ni zinaweza kuja na ugonjwa wengine wote. Kuumwa na kichwa, kuchoka na mambo kama hayo. Lakini kwa kawaida sisi kama wahudumu wa afya huwa tunaweka katika categories. Na tunasema kuna stage 1, stage 2, stage 3 na stage 4. Katika ile stage ama kiwango ya kwanza ni unapata mtu anapungua kilo. Lakini huu upungufu wa kilo ni wa chini ya 10% ya kilo yake. Katika kiwango cha pili ataenda kupungua kilo lakini zaidi ya 10% ya zile kilo alikuwa nazo. Alafu wakati huo katika stage ya pili anaweza kupata magonjwa mengine ambayo yanaweza kuwa kama joto mwilini, kuchoka, kutapika, dalili ambazo haswa huwezi ukasema ni ukimwi. Lakini anapofika katika stage ya tatu sasa, kuna yale magonjwa specific, kuna yale magonjwa haswa tukiyaona hivi tutajua ya kwamba huyu
huenda
ana ukimwi. Na hayo magonjwa ni kuwa na TB ambayo ni kifua kikuu. Unaweza kuwa na meningitis ambao ni inflammation ama ugonjwa wa ubongo. Kuja mtu kuja katika hospitali akiwa na candidiasis ambayo huwa katika mdomo ama katika njia ya kumeza chakula. Na pia katika ngozi wanakuja na magonjwa ya ngozi. Alafu katika stage ya 4 sasa ni yule mgonjwa ambaye atakuja sasa akiwa na maambukizi yote hayo niliyoyataja katika stage 3. Alafu anaweza pia kufika akiwa na zile cancers ama kwa lugha ya Kiswahili tutaziita saratani ambazo zina associatiwa na HIV, na hizi ni kama saratani ya damu, saratani ya njia ya uzazi, saratani ya ngozi, saratani ya mifupa, saratani ya ubongo, alafu ya kwa kijumla. Kwa hivyo hizo ndio zile dalili huwa tunatumia kususpect, lakini hakuna dalili moja ambayo utasema. Kwa hivyo huwezi pata mtu ametembea kwa barabara alafu useme huyu jinsi ninavyomuona lazima ana ukimwi.
Lazima kufanyiwa kipimo.
Lazima kufanyiwe kipimo.
Kipimo ni kile tu cha kutoa damu hapa kidoleni au kuna vipimo vingine ambavyo mnatumia ili kuhakikisha au kudhibitisha virusi vya ukimwi?
Kwa kawaida, jambo la kwanza wakati mtu amekuja hospitalini, kuna zile tunaziita rapid tests ambazo ni kutokana na jina rapid ni haraka. Kwa hivyo unapata damu katika kidole, alafu unakwenda katika mahabara unapima. Alafu kuna zile vipimo zingine ambazo haswa kuna ile tunaweza kuita false negative ama false positive. Unaweza pima mtu upate Amepimwa na amepatikana ndio ana ukimwi, lakini hiyo ukifanya katika maabara nyingine upate hana. Sasa kuna zile vipimo tunaziita ELISA ambazo sasa ni advanced na tunazitumia sasa hizo, unakuwa na uhakika ya kwamba huyu ana ukimwi ama hana. Na ile inafanyika ni kwamba hiyo kipimo ya ELISA unaangalia kama huyu mtu, kwa sababu wakati umeambukizwa ukimwi, mwili kwa kawaida huwa una produce ama unatengeneza ile inaitwa antibodies za kupingana na virusi. Kwa hivyo mtu ambaye hajaambukizwa hawezi akatengeneza hizo antibodies. Alafu kuna kipimo aina ya tatu ambayo tunapima DNA material ama ile PCR ya virusi. Kwa hivyo hiyo tunatumia haswa katika watoto wadogo. Kwa sababu watoto wote ambao wamezaliwa na mama aliye na virusi, iwapo utawapima kwa kutumia hiki kipimo cha kawaida, utapata vipimo zao zitaonyesha ni kama wana virusi, lakini wakati mwingine hawana.
Wana virusi.
Kwa hivyo hao utatumia PCR ama ile DNA ya kuona ya kwamba huyu ana DNA ya kile kirusi katika damu. Ndio.
Umetaja viwango nne. Kwa wakati mwingi unaposikia ugonjwa na viwango, kwa mfano ugonjwa wa saratani, ukisikia ugonjwa umefika kiwango cha nne, ni vigumu sana mgonjwa aweze kupokea matibabu na kupona.
Naam.
Tunajua kwamba virusi vya ukimwi havina tiba, lakini kuna dawa ambazo mgonjwa anaweza kupatiwa ili kusaidia mwili kutengeneza kinga ambayo virusi vinaendelea vikimaliza.
Naam.
Je, hapa kwa kiwango kwa ugonjwa wa ukimwi, je, mgonjwa akifika kwenu akiwa kwenye kiwango cha tatu au tuseme cha nne, ana matumaini kwamba maisha yake yanaweza kuongezeka au akifika kiwango cha nne pale ni vigumu sana mgonjwa kuweza kuishi maisha yake ya kawaida?
Kujibu swali hilo nitasema ya kwamba wakati umefika hospitali na upatikane uko katika kiwango cha tatu ama cha nne, lazima nitaje kwanza ya kwamba vifo ama deaths, vifo ambazo zinasababishwa na ukimwi huwa si virusi vyenyewe. Ni yale magonjwa ambayo husababishwa na upungufu wa kinga mwilini. Na hayo magonjwa ndio hujitokeza katika kiwango cha tatu, kiwango cha nne. Kwa hivyo wakati utakapofika katika hospitali na umefika ukiwa na tuseme kifua kikuu, ukiwa na ugonjwa wa meningitis, ukiwa na ugonjwa wa kuendesha, labda umesababishwa na zile bakteria ambazo huwa zinajitokeza kwa watu wa HIV. Ile focus yetu kama wahudumu wa afya ni kutibu hayo magonjwa ambayo sasa hujileta katika hizo stages kwanza. Kwa hivyo ndio kuna matumaini makubwa. Utatibu hayo magonjwa kwanza, kisha baadaye mgonjwa akisha pata nafuu, sasa ndio utamwanzisha zile dawa za kupunguza makali. Kwa hivyo mtu ambaye atafika hospitalini akiwa katika hizo stages, hatukimbilii kumwanzisha dawa, kwa sababu hiyo pia ina hatari zake. Jambo lile tunafanya ni tunamtibu yale magonjwa, kwa sababu hayo ndio yanaua na hayo ndio husababisha vifo katika watu ambao wana virusi vya ukimwi.
Virusi. Kwa sababu virusi hivi vinaua kinga.
Ndio.
Na mtu mgonjwa, mwili wa binadamu kama hauna kinga, magonjwa yoyote yanaweza tu kuingia pale.
Ndio.
Magonjwa ambayo kwa kawaida mwili ungepigana nao yanakulaza kwenye hospitali.
Naam.
Je, tunachukua muda upi labda kama mgonjwa uko kwenye kiwango cha kwanza hadi ugonjwa uingie kwenye kiwango cha pili na cha tatu na cha nne? Je, ni muda upi ama inalingana?
Kusema kweli hakuna muda thabiti wa kusema ni miezi 2 ama ni miezi 3. Watu ni tofauti. Na hizi tofauti zinaweza letwa na mambo mengi kama asilia ya mtu, jinsi nutrition ya mtu. Kwa Hivyo kuna wale watu ambao ni slow progressors, kuna wale ambao labda kwa kiwango chao cha afya ama malezi wanaweza wakakaa muda mrefu kabla upate hizi symptoms ama hizi stages. Yeah.
Kwa hivyo inalingana.
Inalingana.
Wewe sema mwezi moja, miezi mbili.
Ndio.
Asante sana mtazamaji, usiku wa leo tunazungumzia maambukizi ya virusi vya ukimwi, ambapo siku ya Ijumaa au tarehe 1 mwezi Disemba mwaka huu dunia huadhimisha siku ya kutoa hamasisho kuhusiana na virusi vya ukimwi. Nchini viwango vya maambukizi vimeenda chini kwa jumla, lakini kuna viwango au kuna makundi ya watu ambao yanaonyesha ongezeko la virusi hivi, haswa vijana walio katika umri wa miaka 15 hadi 24. Na pia nadhani kutoka kwa mama hadi kwa watoto. Idadi hiyo bado, kwa mfano mwaka uliopita kulikuwa na visa 4,000, na nadhani pia mwaka huu ni bado visa 4,000 vya watoto wachanga ambao wamezaliwa na virusi vya ukimwi. Tuingie kwa hili la maambukizi.
Naam.
Kwanza tueleze kabla ya maambukizi, virusi hivi vinasafirishwaje kutoka kwa mgonjwa hadi kwa mtu ambaye hakuwa na virusi hivyo?
Kwa kawaida kuna njia tofauti ambazo mtu anaweza kupata virusi, lakini ile njia moja kubwa kabisa ambalo linachangia katika kwa sababu kueneza virusi ni kushiriki mapenzi na mtu aliye na virusi na yule ambaye hana. Hiyo ndio njia ile kubwa zaidi katika nchi yetu na duniani kote. Lakini kuna zile njia nyingine kama mama ambaye ni mjamzito aliye na virusi anaweza mwambukiza mtoto wake ambaye bado hajazaliwa. Hiyo tunaita vertical transmission. Kuna njia ya tatu ambayo ni hatari katika haswa kwa wale wanafanya kazi katika vituo vya afya, kwamba unaweza kujidunga shindano ya mtu aliye na virusi, alafu hiyo damu ikakupata katika kidonda, katika damu yako. Hii pia hufanyika katika wale watu ambao hushiriki dawa za kulevya na wanatumia shindano moja. Hiyo inaweza pia ikafanyika na ukapata virusi. Njia nyingine ya nne ni wakati wa ile tunaita kupokea damu. Kama mgonjwa fulani anamtolea mwingine damu, lakini hii imepunguzwa kwa sababu katika hospitali zote na katika zile protocols za kupeana damu huwa ni lazima damu yote ipimwe kuhakikisha ya kwamba haina virusi, kwa sababu hii ni njia nyingine ya kueneza virusi vya HIV. Naam.
Je, hapo inaonekana njia ya kusafirisha virusi hivi ni damu. Je, tunajua kwamba mwili una maji maji mengi, sio damu pekee.
Damu.
Damu peke yake umeguzia ile ya kwanza ambayo ndio inaongoza sana kwa kueneza virusi hivi, ambavyo ni kushiriki ngono na mtu aliye na virusi. Je, kando na ngono na damu, kuna nyingine ambayo inasafirisha virusi hivi?
Kando na ngono, kando na damu, nitasema virusi unaweza kuzipata katika majimaji zingine za mwili. Lakini si kawaida virusi kuenezwa kama kwa mate, si kawaida kama kwa machozi au kwa jasho.
Jasho.
Hilo bado halijafanyika.
Kwa hivyo kwa sana ni kupitia kwa damu.
Naam.
Mtazamaji, tunazungumzia mazungumzo yetu usiku wa leo ni kuhusu ugonjwa wa virusi vya ukimwi, ambapo tumeweza kuona nchini hatua kubwa imepigwa ili kupunguza idadi ya maambukizi. Tuangazie kwa hili kwa vijana.
Naam.
Ni mafunzo tumekosa, nini kinapelekea idadi ya maambukizi kati ya vijana kuendelea kuongezeka?
Lazima tufikiri hawa vijana, na tunafikiri katika vijana ambao wako kati ya miaka 15 hadi 24. Na katika hao vijana walio katika miaka 15, 19, wengi wao wanamaliza ile hali yao ya kubalehe. Na wale walio zaidi ya miaka 20 hadi 24 tunawaita the young adults.
Kuna mambo spesheli katika hili kundi, haswa vijana wanapobalehe, kuna ile hali ya wao kujijua na hisia zao za kimapenzi kuwa juu. Kwa hivyo hawa vijana wengi wana ile tunaita adventure, sexual adventure. Yaani wanapenda kujaribu mambo. Kwa hivyo wanaweza shiriki mapenzi kwa kujaribu, na wengi wao kwa kutojua. Kwa ile hali ya kujaribu, hatafanya mapenzi kama vile mtu ambaye ni mzima anajua ya kwamba mapenzi yanafanyika katika ndoa au kwa uhusiano fulani. Hawa wanafanya kujifurahisha na hilo linachangia sana. Jambo la pili ni ile tunaita peer pressure, yaani kushurutishwa na marafiki. Kwa sababu mimi nilifanya ngono ama nataka kuonekana na marafiki zangu, mimi na mpenzi ama mimi na wapenzi wengi, bila kujua ile hatari ambayo ipo. Kuna mambo mengine ambayo labda ningeyapitia. Niseme hilo la habari ama information ambayo hawa vijana wanayo. Ndiyo, katika mashule yetu kuna hayo mafunzo jinsi haya virusi zinaweza kuenezwa, lakini inaonekana ya kwamba vijana wengi wana ile hali ya kupuuza kidogo hiyo habari na kufikiri ama ile dhana potovu ya kwamba mimi ni mdogo ama mimi nina miaka kichache, kwa hivyo nikishiriki mapenzi na mtu aliye na miaka chache sitapata virusi. Lakini huwezi kujua huyo ambaye ni mdogo naye ameshiriki mapenzi na watu wengine wangapi. Lingine ni kwamba hawa vijana haswa wale walio katika miaka 15 hadi 19, hawa adolescents wanaobalehe, wana shida kubwa katika kupata zile njia za kujikinga na kupata virusi kama kupata condoms, mipira ya kushiriki mapenzi, kwa sababu wengi wao wako katika mashule, wataona haya kwenda kununua mipira ama wako na zile habari ama dhana potovu, wamesikia kwamba ukishiriki mapenzi na mipira labda si hivyo kama usipotumia mipira. Lakini wanasahau ile hatari ambayo wanaweka katika maisha yao. Na haswa hata ukifikiri katika wasichana wengi wa hii umri wanaogopa sana kutopata mimba kuliko kutopata virusi, na hilo ni jambo la hatari sana.
Virusi.
Lakini nao hawa walio katika umri wa miaka 20 hadi 24 nao wana shida spesheli, kwa sababu wengi wao tukifikiri tu kwa kijumla ni kwamba watakuwa katika vyuo vikuu, watakuwa katika training institutions, colleges, na hawa ni watu ambao wamepata uhuru, wametoka kwa wazazi, nyumbani, na labda wana fedha kidogo.
Nyumbani.
Kwa hivyo wanaonyesha ya kwamba wako na ile tabia ambazo tunaweza kuziita tabia hatari, harmful practices. Hawa utawapata wengi wanashiriki katika ulevi na kushiriki katika ulevi unaosababisha ama unaoishia kushiriki katika mapenzi. Hilo ni jambo la hatari sana, kwa sababu wakati mtu amelewa, ile judgment ama kujijua we mwenyewe huwa inapungua sana, alafu ile hali ya furaha. Kwa hivyo utapata wengi wakati wanaposhiriki mapenzi, hata ingawaje wako na ile wanajua hatari iliyopo kushiriki na mapenzi na mtu bila kutumia kinga, wanajua kushiriki na mapenzi na mtu usiyemjua hali yake ni hatari, lakini wakati umelewa, hiyo judgment inapungua sana.
Kwa hivyo inaweka kwenye hatari.
Kwa hivyo inawaweka sana katika.
Niruhusu tuchukue pumziko fupi hapo daktari, tutarejea hilo tuendelee hapo, maana hapo kuna tatizo ambalo ni lazima tuzingatie, la sivyo kutakuwa na kizazi cha Wakenya ambao wanaishi na virusi vya ukimwi.
Naam. Naam.
Tutatoka kwa milioni 1.4 tufikie karibu asilimia yote wa Kenya. Kwa hivyo kuna kizazi ambacho ni lazima tuokoe, na kama wewe ni kijana wa umri wa miaka 15 hadi 24, ujumbe huu ni wako. Kipindi hiki ni chako usiku wa leo. Tilia makini tunalokueleza usiku wa leo, kwa maana tunajaribu kuokoa kizazi kijacho. Inaweza kuwa wewe hujali, lakini kuna kizazi baada yako. Hatutaki watu waishi na virusi vya ukimwi bila matumaini, kwa sababu wewe haukujali maisha yako. Mtazamaji, tuchukue pumziko fupi, tukirudi tunaendelea na mazungumzo haya kuhusu virusi vya ukimwi. Karibu tena mtazamaji kwenye awamu hii ya pili ya kipindi cha Afya Bora. Kwenye awamu ya kwanza tulikuwa tumezungumzia virusi vya ukimwi ni nini na tumefikiaje hapo, na tukasema kwamba serikali imepiga hatua sana ili kuhakikisha kwamba idadi ya maambukizi inashuka. Na tumefikia na angalau asilimia ngapi ya Wakenya sasa?
94.
Wanajua hali yao.
At least asilimia 94 ya wale waliopimwa wanajua hali yao, na 94 ya waliopimwa wako katika madawa.
Wako kwenye madawa.
Ndio.
Hii ile kundi ya vijana ambao tulikuwa tunazungumzia kwenye awamu ya kwanza, ambao umesema kwamba wale wenye wako kwenye vyuo vikuu
Naam.
ni kujifurahisha tu, wale wengine ni kujaribu kujua nini kinaendelea hapa.
Ndio.
Wengine wanajua lakini wameamua kupuuza. Tunaweza kufanya nini? Kwa sababu saizi idadi inaongezeka sana, na kwa sababu tunajua kwamba virusi vya ukimwi havina tiba.
Naam.
Kuna madawa ndiyo ya kuongezea ubora wa maisha, lakini tiba hakuna.
Naam.
Miaka, kisa cha kwanza cha virusi vya ukimwi kilikuwa mwaka gani?
Mwaka wa 1984.
Nchini?
Ndio.
Na ulimwenguni?
Ulimwenguni nafikiri miaka chache kabla ya 1984, kile kisa cha kwanza katika nchi yetu. Naam.
Tulikuwa na virusi vya korona.
Ndio.
Na tuliweza kupata chanjo ya korona chini ya mwaka mmoja, ingawaje kulikuwa na tashwishi pale, lakini tuliweza kupata chanjo.
Ndio.
Tumekuwa na virusi hivi kwa miaka.
Naam.
Bado chanjo haijapatikana. Kwa hivyo tunafaa kujua kwamba ugonjwa huu ni hatari.
Naam.
Inaweza kuwa hauui kama miaka 30 iliyopita, lakini bado ni hatari. Nini tunaweza kufanya kuokoa kizazi hiki ambacho ni furaha, kujifurahisha, sherehe?
Kusema kweli, lazima kama nchi, kama taifa, kama jamii na kama mtu binafsi, katika hizo viwango tatu, kama taifa, kama jamii, kama mtu binafsi, tuweke mikakati ya kufanya ile tunaita prevention, kuzuia. Na hayo mambo ya kuzuia yapo, si kwamba hayapo, ni kuhakikisha ya kwamba hayo mambo ya kuzuia maambukizi mapya yanawekwa uzito. Kama ni katika hii kizazi cha miaka 15 hadi 24 katika mashule, tuhakikishe ya kwamba wazazi wenyewe wanapata kuwa na muda na watoto wao, wanapata kuwa na conversation ama wanakuwa na kikao na watoto wao na wanahakikisha ya kwamba wamezungumza kuhusu sio tu mambo mengine kama tabia, kama mambo ya pesa, pia tuzungumze na watoto wetu kuhusu mambo ya kufanya mapenzi. Na katika hili pia tuzungumze kuhusu mambo ya maambukizi ya ukimwi na maambukizi pia ya magonjwa mengine ya zinaa, kwa sababu inaonyesha pia magonjwa ya zinaa huambatana unyo kwa unyo na magonjwa ya ukimwi. Lile lingine katika Pia tunaweza kama jamii tuendelee kuhakikisha ya kwamba kuna zile services za hawa vijana kupata mipira. Kwa mfano, katika institutions zetu, universities, katika colleges, mimi binafsi ninafikiri si jambo mbaya kuhakikisha ya kwamba kuna mipira kwa hawa vijana na wanaweza kuipata kwa urahisi, na pia bei yake isikuwe ya juu sana, kwa sababu hawa pia hawana pesa nyingi. Kwa hivyo iwe bei ambayo wanaweza kuiafikia, kwa sababu iwapo tutaketi tuseme hawa vijana tuwaambie wasifanye mapenzi, ndio hilo ndilo lile advice ama kwa Kiswahili tutaita
Ushauri.
Ushauri mwema, ndio usishiriki mapenzi kabla hujaoa, lakini ukweli ni kwamba bado wanaendelea. Kwa hivyo ni lipi tufanye? Lile la muhimu ni kuhakikisha kwamba kama kuna njia tunaweza kufanya ili wasipate, tufanye hilo ndio wasiweze kupata. Lile lingine ningezungumzia wasichana, kwa sababu wasichana nao wana ile tunaita special dynamics. Wasichana ndio tumekuwa tukizungumza mambo ya kuwaelimisha wasichana, mambo ya women empowerment, lakini ningependa kusema mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna ile tunaita bargaining power. Wasichana unapata hawana ile bargaining power katika haya mahusiano, kwa sababu wasichana wengi wale wadogo hasa wa shule, kama wanashiriki mapenzi na mtu aliye mzima ambaye ndiye anawapa pesa, labda hata pesa za karo, pesa za kujitegemea kila siku na vitu kama hizo, hana ile bargaining power ya kuuliza tafadhali tutumie mipira ya kufanya mapenzi. Kwa hilo ni jambo ambalo tungeliangazia pia kidogo tuweze kuempower wasichana wetu waweze kupata hilo. Lile lingine katika wasichana ni pia umaskini. Kwa sababu umaskini pia unachangia sana, kwa sababu unapata wasichana wadogo wametoka katika familia zilizodhalilishwa, hawajiwezi, na aidha kwa kutaka wao wenyewe ama kwa kushurutishwa, kwa kutafuta pesa kidogo ya kujidumu wao wenyewe ama wazazi wao, wanajipata washaingia katika zile tabia hatari, kushiriki na mapenzi na watu wazima kwa sababu ya kupata pesa, kwa sababu ya kupata vitu zingine tofauti. Hata wakati mwingine kumekuwa na habari hata wazazi wenyewe hawaulizi wasichana wao pesa zimetoka wapi hizi ulizonazo, ama hizi vitu ulizonazo zimetoka wapi. Kwa hivyo nafikiri ingekuwa pia vizuri tuzingatie hayo mambo ili kupunguza ama kuokoa hiki kizazi.
Nadhani mwaka uliopita kipaumbele au kauli mbiu ya siku ya ukimwi ilikuwa kuangamiza hatari mara tatu, ambayo inaangalia mimba za mapema, dhuluma za kijinsia na pia dhuluma za kimapenzi ambayo inaweka watu wengi haswa wa jinsia ya kike kwenye hatari.
Naam. Naam.
Nadhani hilo ndilo umeguzia, ambazo pia ni baadhi ya vitu ambavyo vinachangia sana ongezeko la visa hivi, haswa pale kwa mimba za mapema.
Naam.
Mara nyingi tunaona wasichana ambao wako na mimba, lakini hatuangazii, je, nani aliyepelekea huyu mtoto kupata mimba? Na kumekuwa na tetesi kwamba hata watu wazima ndo wanasababisha watoto wawe na mimba, na wakati mwingi yule mtoto labda hata haelewi hatari ya hili. Kwa hivyo nadhani ni jukumu, vile ulivyosema, la taifa, jamii na mtu binafsi pia kuweza kuelewa ile hatari ya ugonjwa huu au kushiriki ngono mapema.
Na mtu binafsi. Naam. Naam.
Je, unadhani kufikia sasa hizo hatari tatu zimeweza kuangaziwa kwa kiwango fulani au bado kuna changamoto? Najua bado kuna changamoto, unaweza tuelezea pia changamoto zile na kama tumeweza kuziangazia kwa kiwango fulani.
Kusema kweli katika jamii lolote, change ama mabadiliko hayafanyiki kwa siku moja.
Nafikiri hatua zinaendelea kufanyika katika kila siku. Tunaona programs zinaendelea kufanyika aidha kwa mashirika yaliyo ya kiserikali ama yale mashirika ambayo si ya kiserikali, lakini kila siku tunapata taarifa ya mwanamke ama mwanamume aliyedhulumiwa kimapenzi, aliyedhulumiwa na mpenzi wake. Mimba za mapema bado ni changamoto kubwa katika taifa letu. Na iwapo tunazungumza kuhusu mimba za mapema, hii ina maana ya kwamba kuna wale hawakupata mimba. Lakini kama hawakupata mimba, ni wangapi walipata virusi? Kwa hivyo bado tunahitaji tutie mkazo kidogo. Ndio ukweli tunapiga hatua, lakini bado kuna nafasi kubwa sana katika jamii, haswa katika mashirika yale ambayo ni ya kiserikali na katika institutions zetu kutilia mkazo haya mambo matatu.
Nadhani pia sheria za kusaidia iwapo unapatikana na umeshiriki ngono na mtoto mchanga.
Naam.
Kunafaa kuwa na sheria kali za kuadhibu watu kama hao, na pia wale ambao wananyanyasa watu kimapenzi au pia kwa sababu ya jinsia yao.
Naam, na tuseme ukweli, sheria zipo katika nchi yetu. Swali kubwa ni kujiuliza wakati haswa wale ambao wanafanya utafiti ama research, lazima tujiulize ile inaitwa socio-economic ama kwa lugha ya Kiswahili yale mambo ya jamii na uchumi ambayo yanachangia katika mambo haya, kwa sababu unapata kama ni msichana aliye na miaka 15, alikuwa katika shule ya upili, amepata mimba. Alipopata mimba, amepata mimba na bwana ambaye ako zaidi ya umri wa miaka 18. Alafu kisha baadaye wakaketi kama jamii wakakubaliana, haya basi yule bwana atamshughulikia yule msichana, atatilia matakwa yake, ata provide kwa yule mtoto, lakini haujasuluhisha kwa sababu hilo halitapelekwa katika koti zetu. Kwa hivyo hapo jamii inachangia kwa vikubwa. Sheria zipo, lakini lazima pia na sisi katika jamii, katika community level, pale kijijini, pale mtaani, tuhakikishe ya kwamba tuna make sure hao ambao wanafanya hayo mambo wanafuatiliwa. Na sio kufuatiliwa tu kwa sababu ya kuhakikisha ya kwamba wanafungwa jela, lakini kufuatilia pia ili kuzuia wale ambao wangekuwa na hiyo dhana ya kutaka kufanya hivyo wasifanye. Ndio.
Mwaka huu kauli mbiu ya siku ya ukimwi nadhani inaangazia sana unyanyapaa.
Naam.
Kwa sababu unyanyapaa umechangia sana watu kukosa hata kupokea dawa au hata kupima ili kujua hali yao ya virusi vya ukimwi. Ni njia gani Wizara ya Afya, wadau mbalimbali kwenye sekta ya afya na pia wadau wa kijamii tunaweza kushirikiana ili kuangamiza unyanyapaa kwa wagonjwa wa virusi vya ukimwi?
Kwa kufikiria kuhusu stigma ama unyanyapaa, unyanyapaa hutokea, wacha nianze kwa kusema unyanyapaa hutokea kwa mtu yeye binafsi, vile ulivyosema kwamba sitataka kupimwa kwa sababu nafikiri iwapo nitapimwa nipatikane na virusi, basi hiyo ni stigma kwa mtu binafsi. Kuna ule unyanyapaa katika jamii, mtu aliye na virusi hatapokea ile treatment ama atakuwa anadhalilishwa katika jamii ama kudharauliwa, ama pengine mtu ambaye hakupata virusi kwa kutaka anaweza kutazamwa, labda ukamfikiri msichana mdogo aliye na miaka 24 amepata virusi, mtu mwingine akamfikiria tu kimakosa kwamba labda alikuwa kahaba na hakuwa hivyo.
Na labda alizaliwa na virusi hivyo.
Labda alizaliwa na virusi, labda alishiriki na mapenzi na mtu ambaye hakumpasha hiyo habari ama Jambo kama hilo. Kwa hivyo hapo kuna unyanyapaa. Pia kuna unyanyapaa ambao unafanyika katika hospitali ama vituo vya afya kwa kupokea matibabu, ya kwamba unapata mtu aliye na virusi hatopata matibabu kwa haraka, ama kuna ule mtazamo, huyu ana virusi vya ukimwi, basi tunajua hilo nalo ni kwetu sisi wale wahudumu wa afya tuweze kulifikiria. Kwa hivyo kama tutaweza kuleta ile unaita steps ama mpangilio ku address unyanyapaa, lazima uzingatie haya mambo. Unyanyapaa katika kibinafsi, tuambie watu kuna faida gani ukipimwa na ujue hali yako. Nikijua ya kwamba sina HIV, mimi sina virusi, kuna faida gani? Ninajua ya kwamba kuna faida ya kwamba afya yangu ni njema, na kama nitatafuta mpenzi kama mtu, ningependa pia kujua hali yake ya HIV, na hivyo tuna make sure tumezuia. Lakini kama nitapatikana na virusi, basi pia ina faida, kwa sababu ukipatikana una virusi mapema, utapata dawa. Na katika vituo vyote vya serikali na visivyo vya serikali vya afya, ni kwamba mtu yeyote ambaye anapatikana na virusi aanzishwe dawa haraka iwezekanavyo. Ingewezekana hata hiyo siku. Na kama haiwezekani hiyo siku, basi kwa muda ule mfupi unawezekana. Hilo ni kwa mtu binafsi. Unyanyapaa katika jamii, basi tuelimishe watu kujua ya kwamba watu waliopata virusi wanaweza kupata madawa ya kupambana na makali ya HIV, na kwamba haya madawa yapo katika hospitali. Haya madawa yanapeanwa bure na watu unaweza kwenda hospitali yote na utayapata. Lile lingine ni kujua hata wakati umedhulumiwa kimapenzi, wakati umeshiriki ngono na mtu ambaye haujui ama hauna uhakika na hali yake ya HIV, ama ulishiriki katika huu ulevi tulikuwa tunazungumza kwa vijana. Ni vizuri pia jamii ijue ya kwamba kuna madawa huwa inapeanwa inaitwa PEP ama post exposure prophylaxis. Hii inamaanisha ndio ulipata hatari na unapewa hayo madawa kwa muda wa mwezi moja kuhakikisha ya kwamba, lakini hiyo ifanyike within 72 hours kutoka wakati ulipata exposure, ndio kuhakikisha kwamba hujapata virusi. Kwa hivyo watu wajue hayo madawa yapo. Wale serikali pia na mashirika yasiyo ya kiserikali yana mpango wale ambao wako katika hatari, haswa madereva wa masafa marefu, wafanyakazi wanaofanya kazi za kama ukahaba, kwa mfano, kuna dawa zinaitwa PrEP, ama wale walio katika hatari ya kuambukizwa, labda wapenzi wawili ambao mmoja ana virusi mwingine hana, kuna dawa zinaitwa PrEP, pre-exposure prophylaxis, ya kwamba niko katika hatari na labda unaendelea kushiriki mapenzi na mtu ambaye ana virusi anaweza akakuambukiza. Pia hizo dawa zipo. So hiyo ni katika jamii. Katika hospitali nadhani hilo jambo la unyanyapaa limekuwa likiendelea kuangaziwa sana. Wafanyakazi wa afya wanaendelea kuelimishwa zaidi kuhusu kudiscriminate ama ile kubagua wale walio na HIV na wale hawana, ya kwamba tuna watibu watu wote sawa. Ndio.
Mtazamaji, hapo ndipo muda umeturuhusu. Asante sana daktari.
Karibu.
Tumefurahi sana kuweza kuwa nawe usiku wa leo kwenye kipindi hiki. Mtazamaji, muda umetupa kisogo, lakini mada hii tutaiendeleza kwenye kipindi kijacho au kwenye habari za Undugu Afya siku ya Jumatano. Kwa hivyo tegea kwenye runinga ya Undugu uweze kupata mengi zaidi kwenye runinga ya Undugu kwenye kipindi hicho cha Undugu Afya ambacho kinakujia wakati wa taarifa zetu za Undugu Leo na Undugu Matukio. Kwa usiku wa leo ni hayo tu, tungepata muda wa kukupasha na tumai umeweza kuelimishwa. Hadi wiki ijayo, Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Mimi ni Faith Ndeto.
Asante.